Uhali gani mwanafamilia, I hope uko poa kabisa. Karibu tena kwa mara nyingine kwenye hii channel yetu upendo. Basi niweze kukujuza leo mengi ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini kusi tu kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu upendo, basi chini ya video hii upande kulia hapo kuna neno limeandikwa subscribe. Hakikisha unabonyeza hapo kisha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo tu utakuwa umeweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu upendo, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa kile ambacho nitakuwa nimeweza kukujuza. Ni jambo ambalo ni la msingi sana bwana. Nadhani wengi tunafahamu kama Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto, wawili hawa miaka ya nyuma kidogo walishawahi kuwa kwenye mahusiano na waliweza kufanikiwa kupata mtoto mmoja wa kiume ambaye anakwenda kwa jina la Nilan, I think kitu kama hicho. Sasa wawili hao hivi sasa wapo tena kwenye mahusiano, wanaishi kama wazazi, wanalea mtoto wao na kila mmoja yupo na mahusiano yake mengine huko, ambapo Hamisa Mobetto yupo na Aziz Ki, japokuwa za chini chini zinasema kwamba Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto wawili hao wameweza kuachana, lakini waliweza kufunga ndoa, vitu kama hivyo. Lakini pia kadhalika Diamond Platnumz naye yupo na mahusiano yake mengine pia, ambapo yupo na bibie Zuhura, I think tuliowengi nafahamu kama Zuchu na Diamond Platnumz, wawili hawa ni wanandoa rasmi kabisa, ingawa hapo awali haikuwa public, ilikuwa kama siri hivi, lakini baadaye tuliweza kufahamu kama wawili hawa ni wanandoa, kwani picha kadhaa pamoja na video ziliweza kupostiwa na kusambaa huko kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wawili hawa wakiweza kufunga ndoa. Kwa hiyo Zuchu na Diamond Platnumz ni wanandoa rasmi kabisa, wanatambulika kiserikali na kidini pia, kama Nasib Abdul ndiye mume halali kabisa huyu bibie Zuhura, vitu kama hivyo. Sasa kuna ishu kubwa sana ambayo imeweza kutokea kati ya huyu mke wa Diamond Platnumz pamoja na mzazi mwenzie huyu ambaye ni mke wa Aziz Ki, huyu Hamisa Mobetto. Manake Zuchu pamoja na Hamisa Mobetto wawili hawa wameweza kufanyaje? Kupishana. Bibie tunafahamu kutokana na tafrani hapa na pale, vile ambavyo kuna habari zinasambaa huko kwenye mitandao ya kijamii kwamba huyu Hamisa Mobetto ameweza kuachana na huyu Aziz Ki, vitu kama hivyo. Kwa hiyo Zuchu amekuja kumtamkia kauli ambayo sio nzuri sana huyu mwanamke huyu Hamisa Mobetto, mzazi mwenzie wa Diamond Platnumz, vitu kama hivyo, kama nabii fulani hivi naye, kutokana na vile ambavyo aliweza kusana na Diamond Platnumz, vitu kama hivyo, ndio maana akaweza kumtamkia kauli za aina ile hivi kwamba ameweza kusema kwamba nilijua tu huyu Aziz Ki ameweza kuuziwa tumbuzi kwenye gunia. Huyu mwanamke sio wa kukaa kwenye ndoa hata siku moja. Ni mwanamke ambaye ameweza kuzoea, amezoea kuwa na mwanaume huyu, wanaume tofauti tofauti. Kuweza kutulia na mwanaume mmoja, kuweza kutulia kwenye ndoa, huyu mwanamke hawezi kabisa. Nilijua tu Aziz Ki ameweza kuuziwa mbuzi kwenye gunia. Huyu mwanamke ni mwanamke ambaye hafai. Awali kabisa naweza kufahamu, nitamani hata Aziz Ki nikutane naye niweze kumshauri, lakini hata ningemshauri sidhani kama ingeweza kutokea kama aweze kuachana naye. Lakini mwanamke ambaye hafai hata kidogo, kwa sababu kwanza kabisa nilisingomaza la watoto wawili. Just imagine, naweza kusema nilisingomaza la watoto wawili. Ndivyo ambavyo Bibi Zuhura ameweza kusema hivyo kwamba huyu Hamisa Mobetto ni singomaza wa watoto wawili. Lakini pia umri wake umeweza kwenda. Sasa inakuwaje aweze kuolewa kama vile atatuliaje kwenye ndoa? Ni mwanamke ambaye amezoea kuwa na wanaume tofauti tofauti, ndio maana akaweza kuzalisha watoto wote wawili na kuweza kuachwa. Right, angekuwa ni mwanamke ambaye anafaa, mimi naona pengine hata mwanamume mmoja wapo angeweza kufanyaje kutulia naye kuweza kulea watoto, lakini kwa nini wanaume wote waliweza kumwacha? Ni mwanamke ambaye hafai hata kidogo. Awali nilijua tu huyu Aziz Ki ameweza kuuziwa mbuzi kwenye gunia, amechukua tu mzigo, amechukua matatizo. Mwanamke huyu alikuwa naye tu kimaslahi, alikuwa anataka tu achume pesa zake, vitu kama hivyo, lakini kwenye upendo wa kweli huyu mwanamke hana mapenzi ya dhati hata kidogo juu ya Aziz Ki. Ndivyo ambavyo huyu Bibi Zuhura ameweza kusema hivyo kwamba huyu mwanamke hajatulia, amezoea kuwa na wanaume tofauti tofauti, ndio maana aliweza kuzalisha watoto wote wawili na kuweza kuachwa. Laiti angekuwa ni mwanamke ambaye anafaa, basi angeweza kutulia kwenye ndoa hata baadhi ya wanaume hao wawili ambao waliweza kumzalisha hao watoto. Ni mwanamke ambaye hafai hata siku moja. Ndio maana aliweza kuzalisha watoto wote wawili na kuweza kuacha. Kwanza namchukia sana huyo mwanamke. Mume wangu ingekuwa ningeweza kurudisha nyuma muda, basi ningeweza kumshauri mume wangu Diamond Platnumz asiweze kuzaa na huyo mwanamke huyu Hamisa Mobetto. Ndivyo ambavyo huyu Bibi Zuhura ameweza kumtamkia kauli za aina hiyo huyu Hamisa Mobetto. Bwana, ni kauli ambayo sio nzuri sana kuweza kumtamkia mwanamke mwenzio kwamba sio mwanamke wa kudumu kwenye ndoa, sio mwanamke ambaye wa kuolewa, sio mwanamke ambaye anatulia na mwanaume mmoja, vitu kama hivyo. Kwa sababu za chini chini zinasema kwamba chanzo cha haya yote kuweza kutokea, huyu Hamisa Mobetto aliweza kufumaniwa meseji na mume wake Aziz Ki, lakini pia na wanaume, vitu kama hivyo. Ndio maana Aziz Ki akaweza kuchukua hayo maamuzi ya kuweza kumfanyaje, kumfukuza, kuweza kumpatia talaka, kila mmoja aweze kufanyaje, kuchukua 50 zake. Ndio maana huyu Bibi Zuhura ameweza kusema kwamba huyu mwanamke hajatulia, nilijua tu huyu Aziz Ki ameweza kuuziwa mbuzi tu kwenye gunia, huyu mwanamke hawezi kutulia kwenye ndoa hata siku moja. Ni mwanamke ambaye amezoea kuwa na wanaume wengi, kutulia na mwanaume mmoja hawezi. Kwa hiyo kutokana na vile ambavyo Bibi Zuhura ameweza kusema hivyo, huyu Hamisa Mobetto naye ameweza kusema, ameweza kumjia juu na kuweza kumjibu yale mashambulizi kutokana na vile ambavyo ameweza kuona huyu mwanamke kama anataka kumpanda kichwani hivi. Isitoshe ni wanawake tu, sasa kwa nini anakuja kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kumchafua kwa kiasi kile kwamba ni sio mwanamke wa kukaa kwenye ndoa, sio mwanamke wa kuolewa, sio mwanamke wa kuishi na mwanaume, vitu kama hivyo. Kwa hiyo huyu Hamisa Mobetto ameweza kuona kwamba mbona kama anataka kunipanda kichwani hivi, na akaja kumjibu na kusema kwamba mbona hata wewe huyo mwanaume wako hakupendi hata kidogo, acha kutuzungumzia vibaya sisi, ufahamu chochote juu ya mimi na huyu mume wangu Aziz Ki, haufahamu chochote kile, chanzo cha ugomvi wetu haufahamu, unafahamu tu juu juu, lakini naomba unikome, unikome. Mbona hata huyo mwanaume wako hakupendi hata kidogo. Umeweza kujing'ang'aniza tu kwenye hiyo ndoa, lakini kwenye mapenzi hakupendi. Tunafahamu hata ndugu wa mwanaume hawakupendi hata kidogo, hata aibu hauna. Hata mashabiki wanakuambia kwamba wewe ni king'ang'anizi, king'ang'anizi, haupendwi, lakini hausikii hata kidogo. Wewe mwenyewe haupendwi hata kidogo. Kwanza huna sura nzuri, huna shape nzuri, huna maajabu yoyote ile, huna hadhi ya kuwa na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz kuna wanawake wake bwana, lakini sio mwanamke wa aina yako. Diamond Platnumz hawezi kuwa na mwanamke wa aina yako, anakuonea tu huruma, lakini ukweli ni kwamba hakupendi hata kidogo. Unajing'ang'aniza tu, unajipendekeza kuwa naye, lakini ukweli ni kwamba hakupendi, na wewe atakukuta ya kukukuta muda sio mrefu. Ndivyo ambavyo huyu Hamisa Mobetto ameweza kusema hivyo kwamba hata bibie Zuhura ya kumkuta basi muda sio mrefu ataweza kuyakuta, manake akiwa na maisha kwamba ataweza kufanyaje kuachika kwenye ile ndoa yake ambayo anatamba nayo kwamba anapendwa na nini, vitu kama hivyo bwana. Mambo ndivyo yalivyo, na maoni gani juu ya hilo? Make sure drop comment yako chini ya video hii ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini nikukumbushe tu kwa mara nyingine, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu wapendwa, basi chini ya video hii upande kulia hapo kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hapo kisha alama kengele. Kwa kufanya hivyo tu utakuwa umeweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa hii channel yetu wapendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment kwa maoni yako. Kwa hicho ambacho nimeweza kukujuza ni jambo ambalo ni la msingi sana bwana. Mambo ndivyo yalivyo. Mpaka hapo mimi sina la ziada, nikutakia wakati mwema, tukutane next time na kwa heri, bye bye.